Katika tembea yangu na kufanya ukaguzi wa baadhi ya miradi, nilifika pahala tukawakuta kina mama wanagonga kokoto na nyuma yao kuna marundo ya kokoto. Ukiwauliza kwa nini hizi hazinunuliwi, wanakwambia watu wa PMU ambao si ndio wananunua kimsingi, wanakwambia hizi hazifanyi nini, hazifai, hizi hazina kiwango. Hawa wanaogonga kokoto hawa hawamo ndani ya mfumo wa nini, wa NeST, na wala hawana zile TRA certificate sijui nini ambao wanaweza wakalipia kule TRA, na hata vile vinavyokata kodi hawana. Kwa hivyo kokoto zipo, wananchi wanaendelea kufanya hizo kokoto, lakini sisi watu wa halmashauri hatuzinunui, na bado tunasikitika kokoto hazipatikani. Maana hata sasa hivi ukienda kama mfano Ulanga, watakwambia kokoto haziko, hatuwezi kupata mpaka twende Kibaha ndio kwenye kokoto, na changamoto nyingi ambazo zinazojitokeza. Lakini tukumbuke kwamba hawa wananchi wa kawaida hawa, yeye ukimwambia kile cha kukatia risiti ya TRA, kile risiti cha kutoa risiti, yeye hakijui ipasavyo. Ukimwambia aende TRA, pengine hata hiyo ofisi ya TRA hafanyi nini, haijui ilipo. Ukimwambia masuala ya kiwango, inawezekana hicho kiwango unachokijua yeye anafanya nini, yeye hakijui. Kumbe sisi tulikuwa tuna wajibu hata kabla hatujaweza kujua hii sheria hii ya PMU hii inazungumzaje hii. Pale niliposema kuna mambo ya msingi ya nyuma huku ilibidi sisi wenyewe tuweze kuyafanya, tuweze kuyajua, tuweze kuyatekeleza ili kusaidia. Kama hawamo ndani ya mfumo wa NeST, manake lazima tufanye utaratibu, tuwaeleweshe waingie katika mfumo.
Asante. Kwa majina naitwa Fatuma Msanto, ni afisa ugavi mkuu, niko Wizara ya Fedha. Tuko hapa leo kwa ajili ya kikao ambacho kimeandaliwa na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa maafisa ununuzi na ugavi, kwa wakuu wa vitengo vya usimamizi na ugavi pamoja na wakuu wa mipango katika mikoa mitatu kwa maana ya kanda ya Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro. Lengo la mafunzo yetu haya ni kuweza kuwafundisha sheria ya ununuzi wa umma pamoja na fursa zilizopo katika sheria hiyo ya ununuzi wa umma, lakini pia kutoa mafunzo kwenye sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, kuwaonyesha fursa zilizopo katika sheria hiyo ili washiriki hao waweze kuzitumia. Lakini jambo jingine pia tunakwenda kuwafundisha kuhusu matumizi sahihi ya takwimu na namna takwimu hizo ambazo zinaweza kusaidia serikali kwa ujumla katika mipango. Kwa hivyo lengo kubwa la kikao hicho ndo hicho, tunakwenda kuwafundisha washiriki hao ili watakapotoka hapa wawe na faida ya kuweza kuisaidia serikali katika mipango iendane na takwimu sahihi, lakini pia wazitumie fursa zilizopo katika sheria ya ununuzi wa umma pamoja na sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwanza, serikali ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoka kutunga upya hivi karibuni sheria ya ununuzi wa umma sura 410, ambapo tuna sheria mpya ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 imeanza kutumika hii Julai, na lengo lilikuwa ni kupunguza haya mapungufu ambayo yalikuwepo kwenye utekelezaji wa ununuzi wa umma, ambapo kwa sasa sheria hii ndio imeanza kutumika Julai. Kwa hiyo lengo la kikao hichi ni kuweza kuwaequip hao watumishi ambao wanahusika zaidi katika serikali kuitumia sheria hiyo, Kuweza kuwaonyesha ni maeneo gani ambayo yamezingatiwa katika sheria hiyo mpya, lakini pia ni fursa gani zilizopo kwenye hiyo sheria, ili sasa tuweze kuisaidia serikali kuachana na yale mapungufu yaliyokuwepo kwenye sheria hizo zilizopita za nyuma na kuweza kuisaidia serikali kuokoa na kupata thamani halisi ya fedha.
Kwa majina anaitwa Elias Yaswile Mwalusamba, ni mkuu wa kitengo cha manunuzi na ugavi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Katika mafunzo haya imezungumziwa sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 ambayo imetambua pia makundi maalum kwa ajili ya kushiriki katika zabuni mbalimbali katika jamii. Sasa haya makundi tunawezaje kuyasaidia? Ni sisi maafisa ugavi kuvishauri vile vikundi visajiliwe, kwa sababu vinapewa mikopo ya 10% na halmashauri zetu. Kwa hiyo hivyo tuna jukumu la kuvipa elimu ya kujisajili kuanzia hatua ya awali mpaka kwenda kujisajili katika mfumo wa manunuzi uitwao NeST. Kwa hiyo vitakapojisajili huko ni rahisi sana kuvishirikisha katika kushiriki katika zabuni mbalimbali za ujenzi ambazo zinaendelea katika level yetu ya jamii.
Naitwa Vicky Molel, ni meneja kanda ya Pwani PPRA. Katika sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023, serikali imeweka fursa nyingi kwa ajili ya watu pamoja na kampuni za ndani ili kuwakuza kiuchumi. Fursa hizo ni kama kutenga zabuni za mpaka bilioni 50 kwa ajili ya Watanzania kwa kazi za ujenzi, ununuzi wa bidhaa pamoja na huduma mbalimbali. Lakini pia kuna fursa kwa ajili ya makundi maalum. Makundi maalum yanahusisha wanawake, vijana, watu wenye mahitaji maalum pamoja na wazee, ambapo nao wametengewa ununuzi wa mpaka shilingi milioni 500. Na kwa upande mwingine, kampuni zetu za ndani zimepewa fursa ya kuungana na kampuni za nje au kuingia ushirika na kampuni za nje ili kuweza kujenga uwezo wa kufanya kazi ambazo zitatangazwa, zile ambazo wataona kwamba hawawezi kufanya wenyewe. Lakini kikubwa ambacho kimewekwa kwenye sheria ni kwamba kampuni za ndani zitakuwa kampuni kiongozi, na lengo kubwa la serikali ni kukuza uchumi wa wazawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.